Leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Mbele yako tuna dada ambaye entertainment ni maisha kwake. Tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia kikubwa zaidi ni moja kati ya story aliyotuhusisha. Ana mahaba mazito na moja kati ya wasanii wakubwa kabisa nchini Tanzania. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu halisi naitwa Joyce, lakini jina langu la sanaa natumia Jojo.
Jojo. Kwa upo kwenye sanaa?
Ndiyo.
Sanaa bwana, kuna uchongaji, kuna uimbaji, kuna kucheza, kuna uandishi. Wewe sanaa unaifanya katika upande gani?
Uimbaji.
Uimbaji.
Yeah.
Ah, wewe ni msanii?
Ndiyo.
Ah, na usemi wangu mmoja kwamba mkulima yeyote tunamuona na jembe shambani, daktari na vipimo shingoni na koti lake. Msanii ni sauti ambayo anaweza akatuonyesha namna gani anaweza kuimba. Unaweza?
Ndiyo naweza.
Wewe kweli?
Ndiyo.
Aya, lakini ngoja kwanza. Wewe tumeambiwa hapo una mahaba sana na Rayvanny Vanny Boy. Kwa nini Rayvanny?
Nampenda tu kwa sababu ana vitu ambavyo vinanishawishi sana kwake.
Kumpenda.
Ndiyo.
Na unampenda kweli?
Ndiyo.
Ah, tukuletea ghafla Rayvanny huyu hapo, utamwambia nini?
Nakupenda.
We.
Ndiyo.
Anyway, hebu tuonyeshe kama kweli wewe ni mwanasanaa. Mimi nakuachia mic hapa. Of course wanasema you have to show what you got, right? Sasa ni zamu yako bwana, tuonyeshe tusije tukampotezea mtu, tukampotezea MB, kumbe ajue kabisa yaliyomo yamo twenzao.
Yapo.
Naye twenzao.
Kwanza nataka nianze na ya kwangu mwenyewe yani.
Ya kwako mwenyewe.
Ndiyo.
Sio ya baby baba Rayvanny.
Ah, yote yanawezekana.
Okay, twende. Ashika jiachie.
Nampenda yeye. Nampenda sana. Nampenda yeye. Nampenda. Nampenda yeye. Nampenda sana. Nampenda yeye. Nampenda. Upendo wangu haujifichi kwake. Niliahidi kuwa na yeye katika maisha yote. Nitampenda. Mapenzi raha yake ni kupendana, asije mmoja wetu kujichanganya, tukasalitiana, utanitesa. Penzi letu mimi na wewe lidumu milele milele. Penzi letu mimi na wewe lidumu milele milele. Nakupenda.
I say, I say, I say. Congratulations, hongera sana.
Asante.
Sauti ipo rafiki yangu. Hongera. Nini siri ya kuwa na sauti? Unajua asilimia kubwa wasanii hata walioko mainstream, kitu ambacho kinawashinda na kinawapa ugumu zaidi ni kuimba live. Wewe imekuwaje umekuwa na uwezo wa kuimba live tena kirahisi zaidi hivyo?
Mimi bwana mwenzako kuimba live nimeshazoea. Yaani sisi kwa lugha za kwetu kweli tunaitaga acapella. Nimeshazoea. Kwa hiyo sioni tabu kusimama labda naweza nikasimama nikatoa cover ya msanii yoyote lakini ni acapella. Kwa hiyo yale mazoezi yalinisaidia mpaka sasa.
Umefanya covers tofauti tofauti na umeshazoea kupiga kapela most of the time.
Nimeshazoea. Kwa hiyo kokote kule mimi ukinipa acapella ya beat napita, acapella labda na record napita, acapella hivi no beat no nini napita.
Si hongera sana Jojo.
Jojo.
Awe Jojo J O J O Jojo. Nirudi kwako tena Jojo. Hii ngoma uliandika mwenyewe au uliandikiwa?
Niliandika mwenyewe.
Uliandika mwenyewe.
Yeah.
Unatamani mpendane. Nani huyo?
Yupo mtu ambaye nimwandikia ni special for yeye yani.
Uliandika mwaka gani?
Mwaka huu.
We.
Ndio.
Anyway, turudi kwa Rayvanny. Umesema kuna vitu ambavyo asilimia kubwa huwa vinakuvutia kwa upande wake. Na ni kitu gani hasa ukisema mtu utajie labda vikuu ambavyo vinakuvutia sana kwa Rayvanny?
Sauti,
We.
muonekano wake,
Yeah.
mashairi yake. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinanivutia kwa Rayvanny. Macho yake hivyo, yani ni vitu ambavyo mimi kwa mimi.
Jamani.
Mwingine anaweza kaviona havina mantiki sana, lakini mimi kwangu vina mantiki. Kwa hiyo yani kwanza nikimwangalia tu na enjoy. Yeah.
Na wanasema bwana kwamba Rayvanny saizi kuna uwezekano mkubwa sana akapotea kwenye game mara baada ya kuondoka WCB. Wewe kama shabiki kindakindaki ambaye unasema unamchukulia Rayvanny kama role model wako, Una kipi cha kuzungumza? Unahisi kweli anaweza akapotea?
Hapana, kupotea naweza nikasema kupo au hakupo, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anatakiwa akae na halmashauri yake ya ubongo ajue kwamba nini anafanya, kwa sababu kama kupotea hata wasanii wengine mbona wangeshapotea, lakini wapo wengi tu wana lebo zao na mbona hawajapotea na wametoka huko WCB. Kwa hiyo hata yeye mimi siwezi nikaamini kwamba kweli anaweza akapotea, hapana. Lakini sijajua kwa yeye mwenyewe anawaza nini, kwa sababu kile kitu ni cha kwake mwenyewe na mpaka sasa ana lebo yake. Sio rahisi kupotea kama hivyo wanavyofikiria. Yeah.
Unaweza kuimba wimbo wake wote?
Ndio.
Sawa.
Leo nakula kwa macho, nguvu ya kusema sina. Maneno ya mipasho na jeuli zimeshazima. Nilishafuta namba zako, nkachoma picha zako. Sikujali ulivolia mbele ya mashoga zako, nkasema uende zako. Nguo nikakutupia, na zaidi uliuguza vidonda kwa vipigo manyanyaso kila siku, kwa mawazo kakonda, mikobize kuchiti na fungwa zipu.
Awe. Ulimbembeleza. Ehe. Inatosha, inatosha. Hongera sana. And of course you have something, uwezo unao. Anyway, turudi hapa hapa kwenye soko la Bongo Flava na mziki. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kupenda mziki na si sanaa nyingine ya maigizo na issue kama hizo?
Mziki kwanza niliupenda kwa sababu ni kipaji ambacho ninacho. Yaani automatic toka nipo tumboni kwa mama yangu. Toka niko tumboni kwa mama yangu Mungu alishanizawadia kwamba iko kipaji nitakuwa ninacho. Lakini sikujua kwamba nitaimba muziki gani. Na mpaka sasa mpaka nimekuja kuangukia kwenye Bongo Flava, najua ndo kitu ambacho kitakachokuja kunifanya na mimi nitoke. Yaani kiufupi na mimi niwe star. Yeah.
Sasa Jojo, wewe unasema unampenda sana Rayvanny. Huoni kama unaweza kuwa unajizuia labda nafasi ikitokea, mfano Konde Gang wanahitaji kukusaini ama wanahitaji kufanya kazi na wewe, huoni kama utakuwa umejizuia zaidi?
Ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo wanatakiwa viangalie. Kwani mbona msanii wa Alikiba anashirikiana na Konde Boy? Yaani kama wana mabifu, mabifu ni ya kwao, lakini mimi sihusiki nayo mabifu. Mimi nimesema kwamba ni msanii ambaye nafanyaje, nampenda tu. Yeah, kwa hiyo haizuiliki kwamba eti kuja kama wanaamua kunisapoti, haijalishi kwamba nampenda nani. Naweza ningesema nampenda Diamond, lakini Alikiba anaweza akanisaidia, akanisapoti pia. Kwa hiyo huo ni moyo wa mtu na uelewa wa mtu. Kuna kukalili na kuelewa. Kwa hiyo mwingine anaweza akawa amekalili, afu mwingine anaweza akawa ameelewa kwamba huyu mtu nini anamaanisha. Yeah.
Kwa Jojo yeye haamini kwenye hizi beef, lakini pia na timu ambazo zimekuwa zikiuendesha sana mziki wetu.
Naamini afu siamini.
Okay. Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu mimi naweza nikasema sawa, mimi kwa sababu Rayvanny labda na bifu na Harmonize au Harmonize ana bifu na Diamond, basi mimi kwa sababu nampenda Rayvanny, hata akitokea Harmonize anichukue nitakataa. Siwezi, kwa sababu sijui chanzo chao ni nini. Na hata kwenye nyumba pia, baba na mama wakigombana, nyinyi watoto hamruhusiwi kuingilia kwa sababu hamjui chanzo ni kitu gani. Kwa hiyo mimi siwezi nikaingilia ugomvi wao. Leo hii ikitokea Angela anataka kufanya kazi na Mac Voice, sidhani kama kutakuwa na uwezekaniko sana wa kupingana. Yaani sidhani kama kutakuwa hivyo, kwa sababu wale ni wazazi wao, wana mabifu yao. Wale ni watoto, waache wabaki kuwa ni watoto. Yaani wajifanye kama hawajui chochote, wafanye, waache mabifu, mziki utawale, wafanye kitu kimoja. Yeah.
Moja kati ya massive hit song ambayo iliwahi kufanyika ni moja tu, Paranawe. Kulikutanishwa Vanny Boy, Rayvanny, Rayvanny Mwakyusa pamoja na Bwana Rajabu Konde Boy Tembo himself. Ilikuwa ni bonge moja la ngoma. Watu wengi wanatamani ile joint ijirudie siku moja. Vipi kwa upande wako?
Hata mimi natamani sana. Alafu kitu kingine ambacho mimi natamani, nilikuwa natamani yani tasnia ya music tusiwe tuna mabifu wala au wale wasanii wakubwa wenye lebo zao wasiwe na mabifu, kwa sababu wanachofanya ni kitu kimoja. Kwa hiyo leo unafanya hivi bifu, huku bifu hivi, ikatokea labda kitu tu chochote Kitachofanya labda mkutane au labda collab yoyote ya mastaa wakubwa, mtu anashindwa kwenda kuchukua mastaa wenzio wakubwa, aenda kuchukua yaani watu ambao wadogo wadogo, na hapo ndipo ambapo watu wengi tunafeli. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa natamani yani wote tuwe kitu kimoja, tuachane na mabifu hayo.
Turudi kwa Jojo. Kama Jojo leo hii tumekuletea Rayvanny Vanny Boy huyo hapa bab. Utamwambia nini?
Nitamwambia kwanza nampenda, namuelewa, pia ni support, ikiwezekana anipeleke Next Level Music.
Okay.
Yeah.
Vanny Boy, Rayvanny, wherever you are. Tuna Jojo hapa anasema anakupenda na ikiwezekana umsapoti chochote Jojo kwa mashabiki wa wapenda mziki mzuri. Lakini vipi, ushawahi kurekodi?
Ndio, nishawahi kurekodi.
Nyimbo ngapi?
2.
Awe na unazo?
Hapana, sina hapa, ninazo cover tu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Chochote kwa wadau na wapenda muziki watakao kusikia popote walipo.
Mimi nawaomba tu kwamba waniombee kwa sababu ni kitu ambacho ninacho, waniombee pia wanisapoti. Yeah.
Okay. Thank you very much. Huyu anaitwa Jojo, moja kati ya mabinti wanaojitafuta kwenye harakati za muziki na ni ndoto yake kufanya muziki. Popote ambapo unaweza kumsupport, nadhani umesikia kipaji kilichoonyeshwa na Jojo. Kama una nafasi ya kumsaidia umsainishe, basi unaweza kufanya jambo kwa kupiga namba hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.